Marking International Women's Day this month on 8th March in conjunction with today's event at Mombasa County being the second Women in HR Convention, hashtag Challenge the Barrier was witnessed with at least hundreds of women from the Institute of Human Resource Management, IHRM. The words of Majala Mlagui, Deputy Governor Taita Taveta County, marrying Jane Marriott, the High Commissioner of the UK, concerning women in leadership shows that the stand of women is taking a new chapter.
Leo tuko na wanawake wa Institute of Human Resource Management wamekuja hapa Pwani kujifundisha na kujumuika kuangalia mambo yao kama wafanyikazi wa sekta ya human resource. Nimewaunga leo kuwapa keynote address ambaye tunajaribu kuangalia ni changamoto zipi ambazo wanawake wanapitia kikazi na hata kisiasa, na ni kipi ambacho tunafaa kufanya kama wanawake pamoja kuhakikisha kwamba tumefaulu katika siasa, katika biashara na katika makazi zetu kote kote, ili tutoe ili jambo la kuwa wanawake hawatoshi katika viti vya uongozi. Tukiangalia katika siasa, ma deputy governor na governors wanawake wamefika asilimia 14 katika nchi yetu. Tukiangalia bungeni, wabunge wa National Parliament na Senate, wanawake ni asilimia 22. Na tukiangalia board za biashara, wanawake ni asilimia 23. Sasa ni lipi ambalo tunafaa kufanya kuhakikisha kwamba watoto wetu ambao wasichana walio shuleni, wanawake ambao labda wanajikaza na mambo ya kibiashara na hata siasa, wameingia na nguvu zaidi, ndio tufike hata kama itakuwa asilimia 50.
Majala Mlagui also congratulated the Tanzanian government for giving Samia Suluhu Hassan a chance to lead them as a first female president, saying that women in leadership are taking the stand since their leaders urging the women to position themselves and look at what they are looking forward to change.
Bado kuna nafasi kubwa sana ya wanawake kupata hizi nafasi za kisiasa, na tunasukumana tukijua kwamba uongozi bora unaweza toka kutoka wanawake. Tunashukuru sana kwamba Samia Suluhu ameweza kupata nafasi na Mungu ailaze moyo wake palipema peponi, Mheshimiwa John Magufuli Pombe. Lakini tunasema sasa vile wanawake wamepata hiyo nafasi, tuione kama mfano bora wa wanawake kuweza kuendeleza biashara na hata uongozi wa kisiasa katika nchi yetu ya Kenya pamoja na jumuiya zetu za East Africa hapa.
However, she added that throughout the years, women have been deemed to be fragile beings who can be harassed and not given a fair opportunity in the government seats as the men, comparing to Rwanda, where the women take at most 62% in boards. We will not condone men who harass our girls in exchange for pads. They will surely face a jail term sentence that will be able to teach others who think of doing the same, she added. On the other hand, Irene Kamashia, acting executive director, however, said that 3% are women in the HR department, and this should give hope to other women in the society, since women are able and have what it takes. Moreover, age and culture don't matter. Any woman can take over and rule.
In our discussions which we will continue to have in the course of our stay here, one of the assumptions is what the Deputy Governor is talking about, age and societal expectations. That for a woman, she has to be of a certain age, she should be married, she should have children, she should have, kukoma, have lived for a certain period of time for them to take up political positions. That is one. Another one is that women are not even political leaders. They have to be given those opportunities and not work for them like any other person or the male counterparts. So we are saying as women, we embrace the affirmative action and the opportunities that are there in our political setup. But we're also saying we are equal to the task. We can compete just like the men. We have the capacity to do that. And women of whatever age, whatever culture, can take up leadership positions.
Reporting for Al Shifaa TV, I'm Esther Nzuma.